Acha wanga baba ye, acha wanga mama, acha wanga baba, acha wanga.
Halo mkuu, yule mtu tulikuwa tunamfuatilia nimemuona. Sawa mkuu, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu, nitahakikisha namleta mikononi mwako. Sawa mkuu.
Sitaki kusikia chochote kuhusiana na hili shamba. Nasema sitaki kusikia chochote kuhusiana na hili shamba, kwa sababu hili shamba ni la kwangu. Inakuwaje wewe kijana unang'ang'ania shamba sio lako? Marehemu babao kama angekuwepo hapa ndio angethibitisha yote haya, na kama hajakwambia wewe, basi alifanya makosa, kwa sababu mmiliki hali wa shamba ni mimi mzee Simuli. Shamba langu nalijua vizuri sana, linaanzia pale linaenda mpaka kule, kona nyingine ile pale hadi kule. Kwa hiyo kwenye hili kijiji hamna ambaye hajui kwamba hili shamba ni la kwangu. Mimi ndo mzee mmiliki halali wa hili shamba. Kwa hiyo kijana, naomba utoke kabisa kwenye shamba langu hili, kwa sababu ukiendelea kukaa hapa naona kama unatia mikosi. Mimi niliwasaidia tu ili kidogo mjikizi mahitaji baada ya babako kufa, ila leo hii unang'ang'ania shamba sio lako. Niachie shamba langu. Tena ukiendelea kung'ang'ania hili shamba tutafikishana pabaya, na kama haunielewi nenda kashtaki popote, tutakutana huko, kwa sababu hiki kijiji kinajua mmiliki halali wa shamba ni mimi Simuli, hamna mwingine. Toka, toka kwenye shamba langu, toka kwenye shamba langu, nenda kabisa, na sitaki upakanyage hapa. Na ukipakanyaga hapa tutajuana. Shenzi kabisa wewe. Hey. Yaani kwenye hiki kijiji usipokuwa mjanja uweze ukapata vitu vizuri. Yaani hili shamba nalichukua tena kirahisi kabisa, na akienda kwa mwenyekiti kule atakuwa amefeli pakubwa sana, kwa sababu mwenyekiti mimi na yeye ni pete na kidole. Pokuwa mjanja bana, hupati vitu vizuri. Sasa mwenyekiti, kama tulivyoongea, nadhani tumeongea mengi sana. Hii kesi ya huyu kijana Naomba uifute tena, uifutilie mbali kabisa, ili ile shamba liwe mikononi mwangu, mzee Simuli. Si unanijua mimi mzee Simuli napenda kulima, napenda sana kilimo mimi. Hivyo basi naomba unisaidie hilo. Chukua hii. Sio kwamba nakupa rushwa, bali nakupa tu kama nawe ya kahawa, ili unisaidie juu ya hili. Na akija hapa, naomba kesi uimalizie juu kwa juu, mwenyekiti.
Sikia mzee Simuli, siri iwepo kwenye hela, isiwe tangazo.
Naweza kuondoka la.
Ehe. Umefuata nini kwangu?
Mwenyekiti, mimi nimekuja kuizungumzia ile kesi ya kudhulumiwa shamba langu mimi. Naomba nisaidie mwenyekiti.
Sitaki kusikiliza maneno yako mimi. Kipi kimekuleta hapa?
Lakini mwenyekiti,
Huu sio muda wa kesi. Hata ukiondoka. Nenda. Ala. Una hela ya kunipa wewe? Au unataka niache kazi zangu kusikiliza kesi yako? Fala wewe. Sina muda huo. Pumbavu.
Kaka! Kaka! Kaka, asante kwa msaada wako. Naitwa Chungu. Yule kijana alikuwa hanidai, bali ni unyanyasaji tu. Wewe ni nani na umetoka wapi?
Naitwa Kayego. Nimetoka kijiji jirani, lakini pia nimekuja kwa kazi maalum. Ni mgeni hapa kijijini. Unaweza ukawa mwenyeji wangu.
Sawa, inaweza kuwa mwenyeji wako, lakini kwa upande wangu itakuwa ni hatari sana.
Kuhusu hilo niachie mimi.
Sawa, tunaweza kwenda. Karibu sana mgeni. Asante. Hapa ndo nyumbani. Jisikie kama upo nyumbani. Esther. Esther.
Abe. Shikamoo.
Jambo.
Esther, huyu ni mgeni wetu. Asijue mtu yoyote kwamba yupo hapa.
Sawa.
Kayego, hichi kitakuwa ni chumba chako kulingana na maisha tunayoishi.
Sawa.
Mwana kuwa uyaone, wala sio magorofa. Mwana kuwa uyaone, wala sio mataa ya kuongoza magari Dar es Salaam. Heli walidagaa, lakini sio walimwengu. Walokudanganya kesho watakuponda mama.
Mariam, utauacha lini huo utoto?
Spy. Alafu siku hizi maisha yangu kunichoka. Ndio maana mimi kukufunika macho nimefanya vibaya. Spy, au hunipendi?
Hapana Mariam, kukupenda na kupenda sana, ila sema tu sipo sawa kwa sasa hivi. Ndugu zangu nimejaribu kuwagusia ili swala la kukuoa wewe, lakini hawaonyeshi kabisa ushirikiano, hususan dada yangu hataki hata kusikia kabisa juu ya swala hilo. Yeye anachodai kwamba nyumbani kwenu nyinyi ni wachawi.
Ni sawa, nyumbani kwetu ni wachawi. Mbona hata dada yako na mdogo wako ni wachawi?
Unasema nini wewe?
Nasema hivi, dada yako na mdogo wako wewe ni wachawi.
Mdogo wangu na dada yangu hawawezi kuwa wachawi hata siku hii.
Spy, najua kuamini kwako ni ngumu, ila nakuahidi nitakuthibitishia jambo hili. Chukua hii dawa, utaamka saa 8 za usiku, upake kwenye jicho lako la kushoto, utaona kila kitu kinachoendelea.
Haya, haya, simama hapo, simama ndugu yangu. Sasa mtu mnayemtafuta mimi nimeshamuona, twende nikakuonyeshe. Twende sasa. Mwenyekiti, ni hapa sasa, yumo humu ndani ndani, huyu hapa.
Pisha hapo. Aradi,
Ndio mwenyekiti.
Mlete huyo mtu.
Wanga wabaya, sababu wanga wabaya. Umevunja ndoa za watu, yani mama wewe kutwa kuroga. Umevunja ndoa za watu, yani baba wewe.